Mtazamaji wa Mickie TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Baada ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrikani kutupwa nje kwenye michuano ya CAF Champions League, sababu zimetajwa na watu walioongoza kuiangusha klabu ya Yanga wamewekwa hadharani. Moja kati ya watu ambao wanashutumiwa kuiangusha Yanga kwenye michuano hii ni rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, na moja kati ya sababu ambazo zimepelekea atajwe ni kutokana na sera ya usajili ambayo ameifanya. Alisajili wachezaji wanne, Duke Abuya, Prince Dube, Chadrack Boka pamoja na Chama. Wachezaji hawa wawe sehemu ya kuisaidia Yanga kimataifa. Ukiangalia wachezaji hawa wengi hawana uzoefu mkubwa katika michuano hii, zaidi ni Chama tu, na yeye amekuwa hapati nafasi mara kwa mara. Lakini pia sababu nyingine ni maamuzi magumu ambayo alikuwa anayafanya, hasa kumuondoa kocha wakati imekaribia michuano hii, kocha Miguel Gamondi ambaye alitupiwa vilago ikiwa imesalia wiki moja tu kuelekea kwenye michuano hii ya kimataifa, na kuja kwa kocha mpya. Hii nayo imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo imewaangusha klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrikane katika michuano hii ya kimataifa na kuishia katika hatua ya makundi. Ikumbukwe msimu uliopita Yanga iliweza kuishia katika hatua ya robo fainali, tukategemea pengine msimu huu wakapiga hatua moja mbele zaidi, lakini imekuwa mambo ni magumu kwa upande wao. Lakini bado Yanga wameendelea na sera zao za usajili zile zile, pengine msimu ujao tukashuhudia tena wakifanya makosa haya haya waliyofanya raundi hii. Yanga badala ya kusajili wachezaji wazuri wamesafiri na kwenda Kongo AS Vita kumchukua Jonathan Nkangalombo badala ya kwenda kuchukua wachezaji vyuma kweli kweli wa kuisaidia timu hii iweze kufika mbali. Injinia bado anazidi kufeli. Sijui ni nini ambacho kinamfanya ashindwe kufanya vizuri katika nafasi yake ya uongozi alipo pale juu. Tulimwamini kwamba anaweza akaisaidia Yanga, pia tulitamani hata vilabu vingine viwe na mtu kama Engineer Hersi Said, lakini mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Yanga ametolewa, nani wa kulaumiwa? Ni Engineer Hersi Said au ni kocha ambaye alishindwa kupanga vizuri kikosi chake, au ni kuwapongeza wapinzani ambao ni MC Alger kutoka pale Algeria walikuwa bora zaidi kwenye mchezo wa mwisho wa kuzichanga karata zao ili kwenda katika hatua ya robo fainali? Ni rasmi zaidi kwenye kundi A ambako alikuwepo Al Hilal Omdurman, Yanga, MC Alger pamoja na TP Englebert Mazembe. Timu mbili zimeweza kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali ikiwa ni pamoja na Al Hilal ambayo ilipokea kipigo cha bao 4-0 kwenye mechi ya mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, na timu ya pili iliyomaliza katika nafasi hiyo ni MC Alger ambao wamemaliza kwa suruhu ya bila kufungana na timu ya Dar es Salaam Yanga African. Wakati huo Yanga pamoja na TP Englebert Mazembe wao wameaga mashindano kwa kurejea kucheza ligi zao za nyumbani. Ulikuwa nami Sportsman Dr. Miki, until next time I let you go.